Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha alkafirun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair ya fattahu ya alim wa bika nasta'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'da, karibuni ndugu zangu katika chaneli yetu ya Fundi Jabir Online TV, na leo bimashiatillahi tuko katika mwendelezo wa kuendelea kuwapa faida mbalimbali, na leo nimekusudia kukumbushana na kuwapa faida ya jambo moja ambalo katika Uislamu linajulikana kama alhibatu. Nini maana yake hiba? Nini maana yake? Leo napenda tufafanuliane kuhusiana na hiba ni kitu gani na kina faida gani kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Alhibatu maelezo yake ni kujitolea kwa mtu mwenye akili kwa kile anachomiliki. Hiba ni kujitolea kwa mtu timamu kile anachomiliki, bimaana mtu huyu ni mukallaf, bimaana balighan aqilan, mwenye akili alafu balighe. Anachomiliki nini katika mali? Kutoa katika vile alivyomiliki katika mali na vitu vingine vya halali kama vile mtu Muislamu kutoa kumpa Muislamu mwenzake nyumba, nguo, chakula, pesa na kadhalika. Hii ndio inajulikana kama ni hiba. Na hukumu yake ni nini? Kwamba jambo hili je, lina dalili? Limethibiti kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna katika sheria? Naam. Alhibba ni kama zawadi ya mambo ambayo ni mambo mazuri, kwani ni katika kheri inayosisitizwa kuifanya Muislamu kwa kumfanyia Muislamu mwenzie. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, lan tanaru albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamta ufikia wema nyie mpaka mutoe katika vile mnavyovipenda. Na katika aya nyingine Allah anasema wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan, saidianeni katika wema na uchamungu wala msisaidiane katika uovu na uadui. Kwa hiyo hizi aya zaonyesha dalili juu ya lijambo hibba. Na aya zinazoelezea wema kufanyiana ziko nyingi, na katika hadithi ambayo ameipokea Imam Malik na Bayhaqi katika kauli ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama aliposema, tahadu tahabbu tasahafu yadhhabu ghilli ankum, peaneni, pendaneni na peaneni mikono zitawaondokeeni chuki. Haya ni maneno ya Bwana Mtume. Na kauli yake nyingine Bwana Mtume aliposema mwenye Kukirudia kitu chake alichokitoa, yani mtu akatoa kitu alafu akaamua akirudie kukichukua, manake mwenye kurudia kitu chake alichokitoa ni sawa na mtu aliyerudia kula matapishi yake. Hiyo hadithi ameipokea Imam Bukhari na Abu Daud na Nasai. Na kauli ya Bibi Aisha akisema alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akipokea zawadi au akiikataa. Hiyo ndio ilikuwa desturi ya Nabii sallallahu alaihi wasallam. Na hii ni hadithi amepokea Imam Bukhari. Na kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye kunamfurahisha kukunjuliwa riziki yake na kuongezea muda wa kuishi na aunge undugu wake. Hii hadithi pia akaipokea Imam Bukhari. Sasa alhiba ina masharti. Ni yapi masharti yake? Anasema ni tamko la, yani sharti ya kwanza ni tamko la kutoa litokalo kwa mtoaji. Yani mtoaji akatoa tamko na aliyemuomba kitu na kuweza kumpa ridhaa ya nafsi yake. Ile tamko, yani yule mtoaji kwamba mimi nakupa kitu hiki au nimekupa kitu hiki. Na tamko la kukubali nako ni kukubali yule aliyepewa. Hii ni sehemu ya pili. Kwa kusema nimekubali ulichonipa, au akawa anampa kwa mkono wake naye mpewa anayepewa akapokea, basi hiyo ni kuwa amekubali. Sheria za hiba. A, kikiwa kilichotolewa ni cha mmoja ya watoto, itakuwa vizuri kuwapa watoto wengine mfano wa kitu hicho. Bimaana mzazi ametoa kitu kizuri kwa ajili ya kuwapa watoto wake, basi na ana watoto wengine, basi anatakiwa jitahidi kufanya usawa na wale wengine kuwapa kama hicho. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya hapo amesema, muogopeni Allah na muwe waadilifu katika watoto wenu. Hadithi kaipokea Imam Bukhari. Bimaana wewe mzazi unapokuwa unataka kuwafanyia wema watoto wako, basi hakikisha kwamba usipendelee, ukawa unampenda mmoja afu wengine unawasahau, unawaacha. Waweke katika hali ya usawa. Nabii katika sheria yake ni haramu kurudia hiba na kuitengua kwa kauli ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bimaana pale Mtume aliposema yule mwenye kukirejea kile alichokitoa ni kama anarejea matapishi yake. Kwa hiyo hapo watu tuzingatie sana tunapotoa sadaka, vitu mbalimbali katika kuwapa watu. Na si ni makruh hiba ya thawabu, nayo ni kutoa mtu Muislamu kumpa mwenzie kitu ili baadaye amlipe zaidi ya alichompa, kwa kauli ya Allah mtukufu aliposema wama ataitum min riba liyarbu fi amwali nas ila al-akhir aya, na mnavyovitoa miongoni mwa riba ni mrudishiwe katika mali za watu, na mnavyovitoa katika miongoni mwa riba ili mrudishiwe katika mali za watu. Vitu hivi haviwezi kuzidi mbele ya Allah, na mnavyovitoa katika zaka na taka za Allah, hao ndio watakaoongezwa. Al-Rum aya ya 39. Angalia hiyo aya uisome vizuri ufahamu. Na anayepewa ana hiari katika kuikubali au kukataa. Sio kwamba ni kwamba kitu ukipewa lazima tu ukipokee. Kuna hiari ya kukikubali au kukikataa. Kwani ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa Abi Aisha anasema anakubali zawadi au anakataa.
Hiyo hadithi kaipokea Imam Bukhari. Na kauli yake Mtume sallallahu mwenye kutendewa wema na akasema kumwambia aliyemtendea wema, Mungu akulipe kheri, atakuwa amefanya vizuri zaidi katika kusifu. Na hiyo ameipokea al-Imamu An-Nasai. Kwa hiyo hii ndiyo alhiba, bimaana hiba tumesema ni kitu ambacho kipo kinafaa katika Uislamu, na bimaana Waislamu wanatakiwa tujitahidi katika kufanyiana khairati, kwani kheri ndiyo sababu ya kuweza kukunjuliwa mambo ya dunia na kesho ya akhera, ndio sababu ya kupata rehma za Allah jalla jalalu, ndio sababu ya kufuzu katika maisha haya ya muda kuelekea katika maisha ya milele. Usisahau kutufuatilia katika chaneli yetu hii na usisahau kusubscribe ili vipindi mbalimbali vitakavyorushwa viweze kufikia moja kwa moja. Usisahau kulike, kushare, kucomment na mwisho kutuombea dua ili Allah atupe afya na atuafikishe zaidi kuweza kubegeana kile ambacho tunachokipata. Wabillahi tawfiq.